Baridi na booty short. Come and beat me. Come and beat me. Come and beat me.
Na booty shorts.
Yes, yes.
Oh my God.
Makosa gani nikisema na nyinyi pia mnanizumingi na sahii mnanizoom. Who is talking now? Bibi Otuoma Nyakabondo Tek Total. Huwezi sema nisikuzoom na unanizumingi. We are rich sani serious. We hii TikTok unafaa ujisimamie. Hii TikTok jisimamie. Usisimamiwe na mtu. Arizona we are coming. Kama hiyo ndo mnapiga hapo recordings. Pigeni recordings. Mtu akishasaidiwa hapa TikTok, mkundu mkundu ndo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Rachel, niko na homa.
That is the only one person. Okaro is the only one person can tell me something na nimsikize in this TikTok. Sasa zile mna zoom Rachel ni vizuri. Nikiwazoom nikisema nitawazoom ni vibaya. Nitazoom.
Rachel. Unajua mimi nilikuwa nimeshangaa nashindwa nani Rachel anafanya nini? Nimejaribu kupigia simu nikasema lakini nimeanza tu kucheka.
Makosa yangu ni gani nikisema nitazoom Okaro, nitazoom JB na nitazoom na ni Diana D? Makosa gani? Makosa gani shwali? Si hata wananizumingi.
Apparently,
Hata sahii labda wananizoom. Makosa gani mimi nikisema na zoom? Hii TikTok is all about zooming tea. Ama
and we are grown-ups and we have our own homes.
wacha niwaambie TikTokers, hii TikTok ni all about kuzoom. You zoom, you zoom, you zoom.
Yeah.
Makosa gani mimi nikizoom? Ningekuwa miskara sahi, kawaini baridi na booty short. Come and beat me. Come and beat me. Come and beat me.
Na booty shorts.
Yes, yes.
Oh my God.
Makosa gani nikisema na nyinyi pia mnanizumingi na sahii mnanizoom. Who is talking now? Bibi Otuoma Nyakabondo Tek Total. Huwezi sema nisikuzoom na unanizumingi. We are rich sani serious. We hii TikTok unafaa ujisimamie. Hii TikTok jisimamie. Usisimamiwe na mtu. Arizona we are coming. Kama hiyo ndo mnapiga hapo recordings. Pigeni recordings. Mtu akishasaidiwa hapa TikTok, mkundu mkundu ndo mnataka kudunga mtu. Nimekosea wapi hiyo nini? Nimekosea wapi? Nimekosea wapi nikisema na zoom? Nimekosea wapi? Kwani si live zangu pia zinazumiwangwa? Nita zoom. Miskara fungua kuja kwa live yote zoom. Zoom.
Mimi naye so mara usiongee, mara sijui umeongea vibaya, mara umedance vibaya, mara sijui umevaa nini, mara yani Rachel anafaa kuwa statue.
Wacha nikwambie Okaro, there is a time tulitembelea Miskara. Na mali tulimtembelea alihama Januari. Kama bado niko na ile stress ya matanga after mazishi ndiye alihama. Mimi sikujua nakatazanga watu wasiende kwake. Juu sasa nilisaidiwa, mnataka kunipimia vile nataka kuishi TikTok. Mimi sifai kupimiwa vile naishi TikTok. Kila mtu ako na app yake.
Na hao wenye wanakupimia pia wamewahi saidiwa hii TikTok.
Kila mtu ako na app yake.
Everybody that's talking have also been helped on this TikTok.
We, mimi hakuna mtu ananitisha hii TikTok. Nitajisimamia. Hii mdomo yangu inatoa sewage.
Nyakabondo oye! Nyakabondo tibi! Nyakabondo tano tena! Nyakabondo the strong woman! Nyakabondo nalo nalo!
Mimi sitadungwa mkundu na mtu ati nimesema nitawazoom. Si kila mtu huzumiwa. Kwani ni makosa nikisema ni zoom? Nikisema nitaweka simu yangu moja hapa ni zoom Diana D, nikisema naweka hii ingine na zoom JB, nikiweka huku na zoom, ni makosa gani? Kila mtu huzumiwa. Nitajisimamia. Omera ne atek tatarbe manya kabondo. Mtu asini control kwa hii TikTok. Don't control me because of ulinisaidia.
So you want to tell me all that hiyo lecture yote ilikuwa juu?
Don't control me because ulinisaidia. Don't control. Sikutukana mtu. Sijatukana JB na sijatukana Diana Rose, but don't control me.
Ndio nakuuliza, all that lecture was because you said you'll Zoom people. That's the lecture.
Huyu ni Rachel. Huyu ni Rachel. This is Rachel who was born again. Nilizaliwa tena tech. Ukitaka kunichamba chamba, I don't care. Hata mimi niko na platform tachamba tu.
Ati ngoja niongee kidogo. Ati makosa yako ni kuambia Miss Kara. Yeah, wait. Ati ni kuambia Miss Kara asikuje ajieleze hiyo time. Mbona wamekupick wewe? Watu wangapi waliambia Miss Kara asikuje?
Pesh, wacha nikwambie, kama hiyo ndio makosa yangu, I was protecting a friend asikuje hapa alie kwa nini kwa TikTok. Angekuja tena kulia kiji explain, watasema kona sympathy, true or false?
Kabisa. Alafu nakuuliza ni watu wangapi waliambia Miss Kara asikuje?
Nikamwambia hata nikaambia mamake asikuje kwa any platform, but kesho namtembelea kama anaweza jitetea, ajitetee kesho kashatulia. Makosa yangu iko wapi?
Wewe Recho, hata Githaiga kina Mwiti waliambia Miss Kara asikuje kujieleza.
Yes, hata wakina Githaiga, hata Githaiga alinituma akaniambia ongea na Miss Kara asipande mahali popote, kama ako sawa akuje TikTok ataji-explain.
Why did they pick you? Mbona wamekupick wewe?
Makosa yangu iko wapi?
Hakuna makosa hapo, hujatusi mtu.
Lakini Pesh, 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 Pesh,
Wamekupick wakifikiria
Zoom,
sikia hapa.
wewe ni mnyonge.
zoom, zoom, Rachel Otuoma,
Pesh,
Before Meru Pretty, hebu ngoja, Rachel, ngoja kidogo.
zoom.
The reason why they went after Miss Kara, knowing very well that nakina JB walichangia huyo Miss Kara, is because Meru Priti did it. The target was to fight Meru Priti and make Meru Priti look bad. They don't care that 1
Yes.
Ati tulisema Miss Kara na Rose Monde na kashoti kadogo.
million got lost. They only care that Meru Priti did that mchango.
Makosa iko wapi?
Very true, Okaro. Because how comes hata hii ya Recho, ngoja ikae kidogo. Ikifika Meru Pretty alihold mchango, walikuwa like, kwa nini hizo documents aliverify na akahold mchango? And me, I was like, mbona wao nikasema mbona wao pia walihold mchango na waliverify documents?
I was nani Pesh, I was protecting Miss Kara.
So how come so wamehold na wameverify documents but saizi Meru Pretty amekuwa mwizi?
Because the target was Meru Priti. Ndio kwa maana Meru Priti
Ai.
Analyze whatever you want to analyze.
alitukanwa ati ni mjinga. Ndio kwa maana Meru Priti aliambiwa why is she an ass?
Nyakabondo is not shaken. Nyakabondo is not shaken.
Yeah.
If you want to analyze Nyakabondo, you are free to analyze her. But I was protecting Miss Kara hiyo time. Akilia, hiyo usiku akilia, nikamwambia akitulia kuje kesho yake aji explain, na nikatafuta mali safi twende tumtafute, but hakutupatia location. Makosa iko wapi? Na tulitaka aji explain kama ashatulia. Angekuja akilia mngesema sympathy. Hey, machozi ya mwizi. Oh, hey, oh. Kwendeni huko.
Inawauma kwa sababu kuna clip ingine pale imechezwa, sijui inasema sijui wajipende, sijui ulikuwa najibu nani. Sasa guys, kama unaambiwa mjipende, hii kujipendekeza ni ya nini? Yaani unaambiwa tu direct jipendeni. Hata wamekaa hapo kwa platform wanahuzunika.
Nitajipenda, nitajipenda. Mkisema Rachel ni mbaya, sasa hii ndio kichwa ya Rachel.
Watu wajipende.
Ai, siwezi jiongelelea, siwezi jiongelelea.
alafu acha nikwambie Rachel.
Nitaongea.
Okaro, umesema ukweli, si kwa sababu ya nani alichanga ama hakuchanga, ni kwa sababu the hit ya Meru Priti. Ndio maana career yangu lazima iwe discuss na watu wanasema ati tukikaa na wewe kwa exam.
Yeah.
By the way, I dare you, enda uchukue hiyo exam, uketi leo uichukue, uanze KCSE, uende NCLEX, uchukue MCAT, alafu itakuchukua 15 years to get the clinical experience that I have, okay? Ndio sasa tunini tuwe on the same level. Watu wasikuje hapa kwa sababu mmejaa obsession na wivu, mnakuja hapa kudiscuss watu na career zao. Hakuna mtu aliambia mtu asiende shule, hakuna mtu ameambia mtu alalie masikio.
Okay? Kwa hivyo let me tell you some, tukikuja TikTok tunakujanga TikTok kuwa wana TikTok. Hatukujangi hapa kuflex who has the better career or whatever and whatever. Now by the way, for your information, I never had Miss Kara's any information. I did not have a clinical information. I did not have nothing. Kwa hivyo nyinyi ndio mlikuwa nazo, nyinyi ndio wasomi. So how come you did not find out and peruse those papers and also understand how clinical nini zinakuanga zinatendeka? You coming here and saying somebody has HIV based on a CD4 count, if you're so intelligent in your frontal lobe or your amygdala, you should have understood. I think your hippocampus is completely imekuwa completely finished kwa sababu ya umbea ambayo imekuja. That's why you cannot even know that CD4 count is not only based on HIV illness. There are other aspects that can cause your CD4 count to drop. Lakini I don't come here as a medical profession. I come here as a TikToker. Kwa hivyo kama mko na shida na mimi, then mnastahili mnikujie mimi, si kukujia career za watu na nini, na tukikujia zenu. Hello? Wakati nyinyi mliangalia hizo makaratasi, mliziangalia.
My Meru Pretty, Meru Pretty. My point is nobody should control Rachel on TikTok because alinisaidia. Never. Nitasema asante, but don't control Nyakabondo. Don't. Juu ulinisaidia unataka kucontrol life yangu ama vile naongea TikTok, vile nafanya vitu zangu TikTok. Mimi nikicharazwa, munacheka mnakunywa chai. Don't control Nyakabondo. I've said don't control her. She's untrollable and she's unshakable. Don't control me. Whether you ulinisaidia ama hukunisaidia. Thank you so much, but don't control Nyakabondo. Period.
Ami kama mimi atishwi. Hivyo ndio napenda. Hakuna mnyonge hapa TikTok by the way. Ukiwa mnyonge watu wanakukalia kabisa. Ati juu mliodika mchango kenu pale mkafanyia Recho, sasa hawezi pumua. Mnamuita mnamquestion. Ati kwa nini umesema sijui nani asikuje? Watu wangapi waliambia Miss Kara take your time, usikuje saa hizi kuelezea. Watu wengi, mbona mmeona Recho mumuita ndio mumquestion?
Mimi sikupanda Meru Pretty, sikupanda hapo juu nikachangia Miss Kara.
Yeah.
You did actually, you came na nikuja kwako na nikakwambia.
Nilipanda na nikachanga.
And on another note, Pesh, on another note,
Yes, nilichanga. Why are you want to control whatever Rachel anarekodiwa unanichezea?
wacha nikwambie Pesh, these people are trying to bully anyone.
Ati play recording, play recording. I know how mali naweza toa hizo recordings najua.
Wanataka kubully anyone watapata nani Pesh.
Na nilijua kile nilisema. Usinicheze, I know what I said. Ningekuwa Miss Kara sahi, kaburi shot na ka wine glass. Full stop, period. Na sunglasses kwenye jua.
Wacha nikwambie Pesh, initially kwanza walisema ni mimi.
Period.
Pesh, initially walisema ni mimi ndio walinikalia kikao huyo akinitusi the whole day, the whole nini, alinikalia akiniambia mimi ndio naambia Miss Kara asikuja kuleta document, which was not accurate. I didn't even have this woman's number ama papers. Unaona? Sikuwa nayo. So mimi ndio walinikujia ati naambia Miss Kara asilete document. Nilimwambilia wapi? Huyu Miss Kara hata sikuwa na namba yake, sikuwa nimewahi ongea na yeye. So they are trying to fix yani ni kama kupigilia matope kwa war. Anyone they can find to bully, anyone they can find to bully. Usiitikie Rachel kubuliwa na mtu yeyote. Hata mtu akikusaidia, akununulie nyumba, kupatia gari, hata bwanako, hata nani, usitake kubuliwa na mtu yeyote.
Kupatia 1 million.
Hakuna mtu Mungu hapa. Stand for yourself, baby girl. Nyakabondo, Tibim.
Mimi mtu asiniletee.
Tibi, Recho, wait, wait, Recho, relax.
Mtu asiniletee, usini control, don't control Nyakabondo because Nyakabondo is uncontrollable, period. This woman knows me very well.
Haya,
This woman here knows me very well. Naweza chizi.
okay. Sasa nimeona sasa chenye Recho anapitia in this TikTok ni kama ukisaidiwa, ni kama kuna mtu anataka afungulie oxygen yako ubreathe, tena akitaka anazima. Recho, charaza, yani mtu akikuguza charaza na generation, hata usiwache. Tumechoka kukua wazuri hapa, watu wanatutukana right left center.
Na expect sisi tukunywe tu kama sponge inanyonya maji, tusiongee back. Rachel, mtu akikuguza charaza, yani charaza, amsha, yani do anything, just hit back. Mtu asikucontrol, mtu asikusumbue. At times some people are just quiet minding their own business. Mtu anakuja, tulikuchangia tukafanya, nilikushikia bunduki, tumeoshwa, hata sisi tumechangia, hata sisi kuna watu tumesaidia and we don't talk and we don't control them. It's a two-way thing. We've helped others, we've been helped. So don't feel like some people have just helped you alone. Hata sisi kuna watu tunasaidia and we don't control them. We don't tell them what to do. I mean, come on. Mtu akikuguza charaza venye Rafa na charazanga bila yani hapa ni kufa kupona. Hapa si Novena group, hapa si church, hapa si SDA, hapa si Catholic.
Ati sijui natumanga Mama Otis, sijui Mama Otis rafiki yangu. Mama Otis is a blogger. Mama Otis is a blogger.
Charaza wewe hata kizungumze.
Wakwende huko waambi Nyamaza Recho, kwanza wewe umeoleka kule ambapo nimezaa mtoto wangu, unaweza nirindia mtoto wangu.
She's a blogger.
We ni kama mama mtoto wangu, mtu asikubo. Number two, hawajui mahali ambapo tumetoka mimi na wewe. I've been fighting on this platform na sijawahi ingia hata kwa inbox yako, sina hata namba yako ya WhatsApp. Waambie wasikie, wakanyage, wacharaze pamoja na mikundu zao na kizazi chao. Hawatatuletea ujinga kwa sababu walikuchangia, watashinda tu akisema nge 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 nge, Rachel this, Rachel that. Tutakanyaga, wapende wasipende, watu wakae kwao. Wengine wao hata hawana hata future, wanataka kuja kutu address. Wana address Rachel kama nani? Maumbwa, magasia, matakataka. Watu wanashinda na wine wakikunywa usiku mzima wakicharaza watu, wanashinda wakitroll wagonjwa kwa hii platform. Tulipoteza Nyamroli kwa hii platform kwa watu ambao walikuwa wanamcharaza, wanaripoti paka namba ya Nyamroli. Mnataka tuambie nini? Watoto wanakufa kwa hii platform kwa sababu ya wanawake wamekaa mahali kikao, wanataka kucharaza watu. Wacha niongee nitoke. We don't care. I'm not giving an F about it. Rachel, whenever you want to charaza them, charaza. There is nobody mwenye ako entitled kwako. They're not going to hold you ransom on this platform. Wewe ni Nyakabondo, you are the interior designer. Wewe ni mle mtu ambaye ni influencer. Hakuna mtu atakuambia chochote. You are a YouTuber, do whatever you want to do. Nimefungua tu, nilikuwa nangojea tu Saumu itafika saa ngapi nikuje nicharaze. Nimefungua sasa, watu wasikubo, watu wasikuletee nyefu nyefu. Niko hapa. Hizi ile vita ambayo tulipigana ukiingia kwa hii TikTok ilikuwa mingi sana. They just knew, they don't know you. Wakati watu walikuwa wanakutukana kwa hii platform. I've been fighting this war mimi peke yangu without being sent by Rachel. Sina namba ya Rachel, tu ukiniambia namba ya Rachel inaanza na nini, siwezi nikakwambia namba ya Rachel inaanza na namba gani. Hata ukiniuliza namba ya inbox ya Rachel inakaa namna gani, I don't know it. Ako hapa, she can testify to you. Rachel, have I ever come to your inbox nikasema hi ama hello? So people should not control you. When I'm defending you, I'm defending you out of my own heart. I don't consult you to say anything. I say what I see. I analyze what I see. So nobody should come and control me. Mimi ni msichana Maragoli, typical kichwa ngumu. Wasinilete. Next.
Rachel, Rachel, Rachel. Tulizoom na tukazoom na tulikuwa na wewe tukizoom, tulizoom kwa Menanza and you said you'll zoom and zoom and zoom and zoom. You can zoom 100 times. Sioni mali mtu anafaa kupea hewa ati don't zoom fulani and fulani. You have freedom. Nobody feeds you. Kama tulikupea pesa ama tunakupeanga, hakuna mtu ako na right ya kucontrol. Huyo Karo amekaa na wewe kiti moja, amekupea vitu mingi sana. Mimi hapa hakuna mali hata nikipata kwa mtu mwenye ananichamba, wewe endelea, ni maisha ya TikTok. Nobody should panga you here. Another thing, tumeibiwa, tumeibiwa, tukaibiwa mpaka nao wanaitangwa sijui kina Budoi, sijui kina nani, sijui kina nani, sijui kina nani. Ni wapi walipelekwa? Walipewa masaa mangapi? Juu nasikia mnapeana masaa huku, walipewa masaa mangapi? Je, ulitoa pesa ngapi ndio uanze kupeleka mtoto wenyewe mbio hivi? Huyu mtoto awe ako na ukimwi, awe ako na kansa, awe ako na ugonjwa mwingine, awe si mgonjwa. Zimeibiwa, zimeibiwa guys. Anarudisha, anarudisha kwa nani? Anapelekea nani? Anapelekea nani? Akae chini, avae miniskirt, akule na akunywe. Wenye atasikia ako na shida naye amtafute. Je, wakipelekana kuna pesa ulinitumia? Yes or no? Anyway, mimi nataka kumalizia hivi. Rachel, you're old enough To know where to step and where not to step. As long as hujatukana mtu, as long as hujaingilia mtu biashara yake ni kuzoom. Hata kama simu hakuna, inunuliwe ingine uzoom mara 100. People are zooming people. What's wrong with that? Period.
Kuzoom.
Na nataka kuongeza hivi
Exactly.
TV inaweza zoom,
kidogo kwanza,
Exactly.
tumia hata TV.
nimeze mate nisirofu kidogo.
Hiyo ni Zoom, yani Zoom ndio imeleta hii shida
Nisa
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
yote, si maneno na kuzoom.
Just because nilisema nitaweka hii simu nitazoom Diana D, nitaweka hii simu nitazoom JB, nitaweka hii. I have four phones plus Otuoma plus iPad yake. Nitaweka chai zote ni watch. Kuna makosa gani? Makosa gani? Wakati nilikuwa na dansi Otuoma kwa live, mulikuwa mnanizoom. Ona vile anatafuta kitega uchumi. Oh, Otuoma, yeah. Sahi nitazoom everybody. Hata we ni nani nitazoom. Nyakabondo have said so.
na chai ikikuja tunakunywa,
Tena Rachel, haukutuma mtu
Hii si maneno na
hatubagui ni
yeyote.
kuzoom, hii si maneno na kuzoom.
nani tunakunywa chai yake, tutakunywa chai venye inakuja.
Uambie haukutuma mtu yeyote awe sijui
Clip akikuita kitega uchumi Recho. Si ulisikiza clip akikuita kitega uchumi?
Waseme tu ukweli, hii si maneno na kuzoom, kuna kitu ingine.
Niliitwa kitega uchumi, walikuwa na nizoom, watu walikuwa na nizoom sana.
Thank you.
Sahi it's my turn, it's my table imeturn, it's my table now.
ukaitwa kitega uchumi. Sasa wakati wa defense.
I want to zoom you everywhere. And this TikTok tea is everywhere.
Naweza ongea? Nishuke.
Hata kama ni white coffee nitakunywa yako.
Wacha niongee nishuke. Rachel, usitake watu wa kutake emotional zako juu ya ile kitu umepitia. Wake up. Stand for yourself. Do what you can. Watu wanafikiria wewe uko emotional. Be you. Kanyaga, fanya kila kitu wenye watu wanafanya hapa kwa hii TikTok. Usibebe ufala ati unanyamazishwa na emotional. Be you. Kama ni mtu anakucharaza, charaza. Mtu asikushautie, pia unaweza mshautia. Kusaidiwa ni siku moja, tunasaidianga na tunasonga. Hiyo ilikuwa that day, so you have to move on. Ukisaidiwa siku moja imeisha, hii kitu ilishaisha, unazidi ukitembea, unasikia? So usikanyagwe hapa, tunaambiwa tunakanyangazwa, unanyamazishwa, tunaambiwa kenye unaweza fanya. Be you, do what you can. Yeah.
Thank you. Period.
Bye bye.
Kidogo nipatie maiki kidogo Rachel. Wakati ambapo nani alikuwa anazunguka kwa hii platform, when I recorded the video ya nani ya Miss Kara, these people took Miss Kara to their platform and they were supporting her on that platform. How comes ikuje kwa Mary Pretty waone ya kwamba Mary Pretty amekuwa supported na akina Okaro na akina Rachel Otuoma, wewe ndio weak element? You are not a weak element.
Mchango ilianza kwao kwanza, wao ndio walianzisha mchango, ilianza huko kwao, hata hawakuangalia document. Sisi tulifuata Meru Priti tukijua wameverify documents. Mchango ilianza kwao.
How
Kwa nini wao wasemi mchango ilianza kwao?
Nashangaa tu walichanganga 300 na shindo walichanganga namna gani hawakupitia hizo document. Kwanza wao ndio
Si mchango
mbona
wamefanya tuibiwe.
ilianza kwao?
hawakuuliza verification of documents? And number two, it is also against the constitution of Kenya.
Uta expect wata verifyaje documents moja ni desperate housewife?
Unaona?
We.
Kidogo kwanza Pesh, it is against the constitution of Kenya wewe kwenda kuchukua nini za mtu na kwanza kuverify, kuja kutangaza status za mtu.
Haya, maliza nichukue mic.
These people can be sued. The patient's record is supposed to be kept private. And that is why they ask for the next of kin. Akuwa ni mtu wa family, hata kama ni rafiki yako, is not supposed even to be given your medical report. Why are these people going around in hospitals all over taking my results za watu, wakija wakianika huku nini? Wanakuja wanaanika kama nani?
Mama Otis, Mama Otis, shida yenye iko hapa ni vita ya
Who are they? Who are they at first place?
Let Pesh talk. Let Pesh talk.
Ongea nishuke please Mafla, ngoja niongee, nilikuwa nataka kuongea nishuke.
Mafia, let Pesh talk.
Ngoja umeingia saizi, huwezi ingia ukiongea direct, iendangi hivyo. Hizo documents wali verify lakini waliziangalia vibaya. Of course na expect si expect desperate housewife aweze ku verify documents tuambue ni legit. Another thing, mwingine anaingianga anaweka YouTube ile mashini ya twi twi twi, tunajua uko hospitali. How will they verify? Mbona walichanga venye Meru Pretty amechanga, imekuwa ati wamekaa kikao, heli amekatiwa cut, amekula, but they did the verification. Si pia basi wao walikula? Hapa hakuna kucontrol mtu. Na Rachel, let me tell you something. Ukuwa ulichangiwa kuzika Otuoma, ukuwa hujachangiwa, watu wataongea. Do you know that? Kidogo tu nikwambie kitu. Venye babangu alifariki, nilikataa mchango. Nilipewa 5000 na mtu nilikuwa naita Messi, akaniambia nende nikule lunch. Tulipokosana akaniambia ni alinizikia baba. So whether ulichangiwa, whether ukuchangiwa, Wataongea. Na saa hizi wanaona you are very hard working. Uko kwa mabrands doing your work. Umesikia? Wao wamekaa chini, mtu amekaa 24 hours, hana anything. So you have to know that pia imechanganywa na jealousy. Rachel saizi anajituma. Tusemeni tu ule ukweli. Wamekaa pale unaamka asubuhi
Na ningekosa kujituma wangesema sympathy, sympathy. Kitega uchumi alikufa. Anatafuta sinini.
hapo sasa. Yes.
Nitazoom, nitazoom. Period.
Yes, zoom venye unataka. Hata kama mtu alikuchangia, hakuna kupatia mtu pesa ndio mfunge mdomo hapa TikTok, na hakuna pesa mlipeana. Wengine walikopa, zilitoka kwa Okari, sijui nani ndiye alipeana zikatumwa kule. Wao walitoa sijui 2,000.
Hapo sasa
Yes.
Wacha
Walikopa.
hapo sasa.
Shida yenye iko hapa, shida yenye iko hapa ni ya
Tuambie pesa ulitoa, wacha kukopa ukakusanya ndio ukatumia Rachel. Na mimi nashuka nataka kupika.
Meru Pretty alichanga, hiyo ndio wanaona wivu juu ya wasikilizani na Meru Pretty na Okaro.
Endeleeni.
Hiyo ndio shida hapa.
And that's what I said. It's about Meru Pretty. It's not about Miss Kara.
Ni Meru Pretty na Okaro ndio wanacharaswa hapa.
Na huyu mwanamke mwenye alileta huyu nurse anajiita Mtaratara. By the way, Meru Pretty, do you know how they were trying to accuse you of HIPAA violation? Huyo nurse ameleta hapa anaitwa Mtaratara. She's a nurse here in America. At first, she represented herself as a doctor. She knows better to go through someone's medical information.
Mafla Sishuki, mimi nacharasa for hire.
Hebu ngoja Mafla, she knows better to go through someone's medical information without permission.
Mimi niko nacharasa for hire. Hey.
And secondly, CD4 count is a test. Mtu hata mimi sasa naweza kwenda kupimwa ukimwi, wana check CD4 count. It does not mean that mtu ako na hiyo ugonjwa.
Exactly. If you have pneumonia, if you have pneumonia, your CD4.
So wacheni kuwekelea mwanamke hizo rumors mna spread juu ya huyo mwanamke.
Alafu unasema ati na sisi wa Amerika, mwingine anasema ati tukikaa na yeye kwa nini anaweza just go fucking sit for the damn fucking exam. Don't come here and bweka bweka bweka. Go fucking sit for the damn exam.
Ya, hiyo ni test, haimaanishi ako na hiyo ugonjwa.
Unataka kuharibia.
Kwa hivyo acheni ujinga. Na hiyo Mtaratara, she's a nurse here in America and she's na kuna vitu anasema najua vizuri in those documentation she's saying the wrong thing.
Si ndio alisema huyo mtararararara alisema, si ndio alisema
And those are HIPAA violations. Hao watu wenye wanakupatia pump wanakuambia ongea ongea ongea, ukiwaambia vitu hawana nursing license. They have never even sit for NCLEX.
hebu nikuulize, huyo mtararararara si ndiye alisema CD4 count means what? You guys type ya watu watakaanza kutype HIV. Na unakuja kunini kuambia watu hapa hawana nini, ati hawana.
Sasa CD4 count hata ukiwa na diabetes bado itashuka, itakuwa affected.
Exactly.
Mko na ujinga wengine, wengine nurses hapa kazi ni pombe tu wanakunywa na kuanza kutoa watu makosa hapa. Utapata nurse ako high 24/7 hata anashindwa na deal na nani. Kwani nyinyi hamwezi hata Google msome mjue ni nini? CD4 nini, unaweza kuwa na pneumonia, unaweza kuwa na diabetes, unaweza kuwa hata na the level of your pressure or whatever.
No. You know, mchango was announced one week prior. If anyone saw discrepancy on the mchango, angesema mapema.
And then was I verifying?
So all these things, yeah.
Muli unaongea ama nikushukishe?
Waiting until last minute.
Kama uongei,
Verify.
Nangoja wanawake waongee.
shukisha mikundu huko chini kama hutaki kuongea.
Was I verifying a document
Muli, kama hutaki kuongea, shukisha
Sinangoja watu waongee.
Rachel,
mikundu huko chini.
Kisha amesema nangojea wanawake
Nangojea
Muli anasikiza, atakuja kujibu kila kitu.
wamalize.
Another thing nataka kusema ni hivi, this is not all about, I have a recording whereby these ladies nani walikuwa wanasema ya kwamba JB alikuwa anasema ya kwamba mulichanga four times, mbona muli give four times kwa Miss Kara kwa ile kitu ambayo mulimpatia?
Kwani unataka kuota jua hapa?
You have given her four times. So the problem is not even the mchango.
No, tukichanga
The problem is mbona pesa zilitoka mingi? That is the problem.
tukichanga Meru Pretty was innocent, we came to support.
Na mbona Meru Pretty akahost hiyo mchango? That is the only problem yenye iko hapo.
So tumeumia sasa, we are all innocent.
Umelipa twende.
And this is the first time I'm seeing the so-called victims are being blamed.
Muli anapeanga wanawake heshima kwanza waongee ndio aongee.
Huh? Anyway.
But again, hata kama ni nurse, mtu anaongea too much until how do you talk like
Wacha nipatie Muli kiti yangu eh.
Kuna mwingine alinijaribu ya song Samuli ya Ruby, lakini hata mimi wacha nimdedicatie wimbo.
Mi nimpe mama, wacha mi nimpe, mi napeana uji hapa.
Umejaribu kuharibu jina limekataa na kushinda na chapa na akili. Umejaribu kuharibu jina imekataa. Jaribu tena.
Hapana Meru Pretty.
Muli una mute.
Sasa ongeza hii, ongeza
Muli una mute.
Ya wacha na Muli
Bado wanaongea.
kinywa
Hapana
Siku hizi
na mboro, ongeza hizo zote, lakini si ya kushinda na akili.
Meru Pretty, umeimba wimbo mbaya, ungeimba ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũiki toyo Mrs. Rosso wamwonire kũ?
Pesa yangu itarudi mpaka nipige simu leo.
Mimi nangoja nipewe microphone na Rachel.
Aya, uko na mic, Muli.
Tangu nikuwe judge, I'm very very disciplined. I wait for protocol nione all observed. Nyarbondo, unajiita Nyakabondo ama unajitaga nani wewe?
Nyakabondo Tek Totar.
Yaani Nyakabondo Tektotar. Yaani nataka ukanyage. Uende uvae dera ukanyage. Yaani hapa tutaishi vyenye tunatakikana. Wewe kama ulisaidiwa ni sawa, hakuna mtu alishikwa na bunduki akusaidie, na au hiyo ni right yako ya kujitetea.
Hapo sasa.
Ukanyage vile inavyotakikana, especially pahali popote panahusiana na Kapunye. Yaani nataka ukanyage ukute, yani hiyo shingo ikae kama shingo ikae kama question mark, kichwa kifure kama cobra. Yaani niko hapa nasikiza utamu na mautamu zaidi. Kanyaka, kanyaka, yani kukanyaga. Nataka ukanyage mpaka hiyo kofia, nataka utoe ukanyage kabisa. Tuko hapa kwa sababu ya kukanyaga, yaani kanyaga ukanyage na kumbe kukaa kwa wanawake katikati ya wanawake ni raha hivi. Yaani mnakanyaga vile inavyotakikana mpaka CD mnasema CD na CD najua ni ile cross down. Guy, I'm getting educated here. Thank you very much for kukuwa na katikati ya wanawake ambao wanasoma. Na yani ile ni joto nasikia. Unajua nilikuwa nimekaa hapa peke yangu mimi ndo mwanaume sijui Ken akaingia. Yaani nilikuwa nasikia utamu. Nimekaa hapa ndani yani nimeviringwa na wanawake, yani nimekaa mpaka nimekuwa zuzu. Yaani nimevia kabisa mpaka naanza kulegea. Nimeangalia kifua changu nikakuta ala ni mabubu zuzu zinaendelea kutokea. Naomba mnunulie sindiria na dera tafadhali. Kanyaga le, nini? Recho, kanyaga kabisa.
Mimi point yangu iko home. Point yangu ni makosa yangu ni gani nikisema nitazoom chai, na hapa TikTok it's all about chai.
Driven.
Nitazoom whether wewe ni nani, nitazoom nikikunywa chai.
Zoom kabisa.
And mimi kuambia Miss Kara, hiyo time Miss Kara usiku alikuwa anawekewa chai kila mahali. Nika call Miss Kara, nikaambia Miss Kara, uko aje? Miss Kara alikuwa analia mpaka nikasikia mamake akisema hapana, sahii hayuko sawa. Nikasema kesho nakuja kukuona, na kama utakuwa kesho vizuri, kuja uji explain. Makosa yangu iko wapi? Juu nimesema
Hakuna makosa, you are concerned citizen, concerned friend.
Hakuna makosa.
TikTok is all about zooming.
Twende nalo.
Ndio?
Yes.
Ndio.
It's all about zooming.
Mpaka saa hii na Zoom.
Zoom kabisa.
Yes, tuna zoom. Mimi usini control just because ulinisaidia.
Ah, watu ambao wanakucontrol nataka wataje.
Ishi maisha yangu, siwezi kuwa on TikTok na money because ulinisaidia.
Saidia.
No, this is Nyakabondo.
Yero.
Thank you, Bansi.
Yaani Sektotar.
Thank you.
Total woman. The one and only.
Tutazoom. Hata wewe ni president, nitazoom chai yako. Whether wewe ni nani, nitazoom.
Zoom.
Ambieni Ruto afungue live. Ni Zoom sasa.
Zoom kabisa.
Mbona mtaki ni zoom zenyu? Munaniwekea recording yangu. Recordings kwani mimi sijui mali nitapata? Haujui mali nitapata recording?
Zoom Otek.
Ambia wewe Muli, ambia Ruto, ambia Ruto, ambia Ruto afungue live ni Zoom.
Yes, ma'am. Ah, Bansi.
Tutazoom.
By the way, Bansi.
Don't control Rachael Otuoma because ulisaidia.
Bansi.
I was protecting a friend.
Hashtag tutazoom.
Wacheni niwaambie.
Hashtag tutazoom.
Ngojeni niwaambie.
Yaani izumiwe.
Nani anaitwaje? Miss Kara angekuja hiyo siku akilia, mungesema machozi, crocodile tears, sympathy, oh nini nini. Nili protect as a friend. Akuje kesho yake kama ameshafanya nini? Ametulia.
Exactly.
Mimi nitaweka simu nne nikizoom Diana Ross nitakuzoom, JB nitakuzoom, nitazoom kila mtu.
Kama kawa kama dawa. Yes. Huyo huyo.
Chai yangu mlikuwa mna zoom, nilikuwa na dansi Otuoma, kitega uchumi, ana labda nini, nitazoom saa hii, nitazoom.
Kwanza huyo ndio zoom kabisa. Yes. Zoom kabisa mpaka mashavu ikonde.
Wewe
Lakini Rafuni, wacha niwaulize na Okaro na kila mtu mwenye ako hapa,
Zoom huyo Kapunye mpaka kwani unaogopa. Zoom mpaka ikonde. Ai, kuna amani bwana.
lakini wacha niwaulize,
musinipasulie besti kichwa.
si kwa ubaya,
Weka kichwa yake kama ya cobra. Zoom kabisa Rachel. We are together in this.
lakini Raf,
Kuzoom naye nitazoom, wacha nikwambie, kuzoom naye
Kuzoom Kuzoom na kuambia ni constant. Zoom, niko na wewe mpaka kieleweke.
Hata wakienda kwa choo tuna wazoom,
Na
Rachel, drive home. Hebu tutokeni kwa hii live.
wakifanya nini tuna zoom, kila kitu tuna
Rachel, hebu drive home uende safe.
The
zoom.
kuzoom ni constant.
Lakini hapana, Okaro.
message is home. Hakuna makosa nimefanya nikisema nitazoom chai.
Let me ask something.
Zoom.
Hakuna.
There's no mistake there. There's no
There's no mistake.
Hata ngoja.
mistake there.
Hata zangu mlikuwa mna zoom.
There's no mistake at all.
Makosa gani nimefanya? Nitazoom.
Zoom kabisa.
My question is this.
Kiparangoto JB tutakuzoom, Diana Rose tutakuzoom, upende usipende tutakuzoom.
My question is one, guys. You remember when Rachel was going through the hurricane? Mamake, wait.
Hautaletea hapa Rachel nyofu.
Hata mimi chai yangu ikiwa unizoom.
Zooming ni our occupation.
Zoom. Hii TikTok
But let me yes.
Tutazoom, upende msipende.
ukishasaidiwa kila mtu anataka kucontrol.
Totar Nyakabondo.
Why? Kwa nini ukishasaidiwa unataka kukontroliwa?
Let nobody control you.
Don't control Nyakabondo. I've said. And Nyakabondo is uncontrollable.
Uliwatuma wakusaidie, Rachel.
Yaani uliwaita wakusaidie.
Uliwatuma wakusaidie. Uliwatuma wakusaidie, walisaidia kwa hiari yao.
Nyakabondo Tek Total tutazoom, wapende
Alafu tena
I will zoom.
wasipende.
uliwatuma wawe defense force.
Chebukati aka JB
Wacha nikuulize Rachel,
But
tutakuzoom.
uliwatuma wawe defense force yako huku watuma.
now no.
Uliwatuma wawe defense.
But the question tonight is this.
Chebukati JB tutakuzoom.
Let's be realistic. Mamake, wait kidogo. When Rachel was going through the hurricane that she was going through, let's be realistic. Nakwambia life ilikuwa inafunguliwa hivi, tunakimbia, tunaanguka huku. Saa hii sasa tena watu wakiwa na chai Rachel asifungue.
Yes.
Si tulikuwa tunakimbia kwa chai ya Rachel, tuache kujifanya Wakristo.
Lakini kuuliza aje Miss Rosso, si hawa wanasema Rachel si Zoom, si ndio hao walianza mchango ya kusema Rachel achangiwe pesa ya nini ya masufu, ya kwenda.
Eh? Yes, my dear. Hawa ndio walikuwa wanapiga pia mchango ya babangu akisema hajakufa.
Hao mbona leo hii wanageuka? Hawa watu ndio walienda kuchangia nani?
Hawa watu uchangiwa usichangiwa hawatakosa kuongea.
Walifungua live ya kwanza kuchangia Carla. Saa hii kunaenda aje Carla? Zoom mama, zoom.
Si hata hao walioshwa na ule mama wa Nakuru pia hawakuangalia document, hawaku verify. The same same people whether they contribute or not, bado utachambwa.
Tutazoom.
Hapa unafaa ukuwe na ngozi ngumu, yaani unakaa ngumu, ukichambwa charaza huwa weka huko kwa shimo.
Na uendelee
Hata ukitaka kuzoom hapa kwa bridge na kaaga hapa kwa bridge.
Kufa dereva, kufa makanga, tutazoom.
Zoom hapa kwa bridge. Zoom.
Tuna zoom.
Zoom hapa kwa bridge kwani kesho.
Zoom.
Zoom hapa kwa bridge kwani kesho.
Zoom.
Zoom. Zoom hapa, hapa ndo nakaaga kwani kesho.
Basi zoom. Basi chukua screenshot. Zoom.
Zoom hapa. Yaani zoom.
Sitting room iko wapi?
Zoom. Tuna zoom.
Zoom kabisa. Yaani hata kuonesha nyumba yangu. Hata kuonesha nyumba yangu.
Sitting room tuoneshe.
Zoom kabisa hapa.
Tuna zoom nyumba ya Muli.
Yaani kifaa kieleweke.
Zoom.
Nimeona hapo kwa nini tent yako Muli. Hapo nimeona hapo tent ziko hapo.
Hapa ndo nyumba yangu hapa.
Basi zoom, chukua screenshot.
Hapa. Zoom kabisa.
Zoom.
Aya, ukweli hapa, ukweli yako hapo kwa tent.
Hata niingia kwa nyumba.
Ona guy.
Zoom hapa.
Hapo ni kwa Muli, nimeona
Zoom.
Hapa ni kwangu,
Chukua
ile viatu zake.
zoom.
screenshot.
Kwani kesho.
Zoom.
Kiti yangu ndio hiyo, zoom.
Zoom.
Kwani kesho.
Hapo sasa.
Corona yangu ndio hii hapa.
Zoom.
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 Ai, kwani kesho.
Unapigwa teke na mtu homeless unashangaa.
Zoom.
Zoom hapo sasa.
Zoom kwa Muli.
What's happened?
Operation Zoom.
What happened?
Opa, what happened?
Zuma.
What happened? What happened? What happened?
Nimeona nyumba ya Muli. Sasa watasema
What's happened?
What happened? What happened?
nakaanga kwa bridge.
What happened? What happened? What happened?
People have tendencies when
Zoom.
Tuna
Na
they help you, they want to control you.
zoom Muli.
They want
nimeangusha microphone.
Tuna zoom.
Microphone dropped. Nimeangusha microphone. Mwingine chukua zoom.
Rachel, nani unblock rising, nini rising.
Rachel Otuoma, usipangwe.
Yes.
The blogger, huyu blogger nani?
Block Rising Star.
Rising Star.
Rising Star alikuwa blocked kwa your account.
Rising Star unblock her. Kuna mtu alimblock, Diana Rose alimblock akiwa moderator wako wakati wa matanga.
Wow.
Unblock her.
Hebu enda Rachel uangalie watu wote huyo mama alikuwa ameblock one block.
Mtu alipesa. She complained, hata alicomplain kwa one of my video. Unblock her, please.
Yeah, tumelipa.
Yeah. Na Rachel, wacha nikuambie, jipe
Bansi.
Na tuendelee kuzoom.
nguvu kwa sababu utachambwa hivi. Wacha nikupatie vile utachambwa. Unadinyana, ulidinya mtu ukaboro, ulikuwa tulikupata kinembe pale, ulikuwa unalewa ukidinywa, ulikuwa umeacha mtu hiyo usubiri, hizo ndizo sasa mcharazo itakuja.
Meru Pretty umesahau the classic low self-esteem.
Low self esteem, low self esteem, kudinywa, mboro, uliiba, Ulidinya mtu na baba, ulimdinya mtu wako na hata babake akamdinya pia, uliacha pale, ulilewa
Low self-esteem women.
Watasema mjane anang'ara sana, anang'ara aje na bwanake alikufa.
we ni kwa hivyo be prepared, itakuwa will be so grotesque.
Ung'are, ng'ara, wasema unapenda wa baba, ng'ara.
The information italetwa hapa Ruto will be so grotesque, uwe prepared. Yani italetwa, mtu atakuja akudanganyie, uulize Mungu shuka, but be prepared, this is what that person does.
Lakini Meru Pretty, surely as a friend ningefanya nini?
Tumeshajua nothing new.
Si ninge call Miss Kara?
Endelea hiyo.
Yes, sisemi amefanya kitu poa hata kama amechangiwa.
Sasa ukwende kumuuliza kina Mfati kama amemiss kaburi ya babake aende. It's been 5 years.
But si, ni angekuja kama ako relaxed, si kama analia.
More than 5 years. Only when you don't have papers.
Zoom!
Lioness, hebu mute.
Zoom!
No, the thing is that you just get used to the chokora takataka mjane mwenye low self esteem anatafuta attention ya wanaume.
So tutakuzoom mpaka kichwa kwa hiyo kichwa yako, utazoom, tutazoom kiparangoto mpaka meche Chebukati, utamea nywele,
Hiyo ndio itakuwa women with low self-esteem.
Nyakabondo, usiogope.
tutakuzoom.
I need blood of
Kama mtu alikusaidia wasikuletee Zoom. Zoom everything.
Every day I need blood of Jesus.
Mi nimeenda, wacheni niende kwa duka.
Ngoja kabla nani ashuke, kabla Lecho ashuke.
Bye guys.
Let me tell you something. I want to tell you something. I want to pamper some people with brains. Tukipanda ndege tutoke Kenya, inamaanisha destiny yetu haiko Kenya. Sijui why people want to insult people. You did not go back home. You did not go to bury your father. Who told you my destiny is back home? Who told you I want to go back home? Who told you I was looking for ticket to come here and then go back home? We don't have the same vision. We don't have the same destination. If your work was to get in abroad and sit in the house, that was not my vision. That was not my mission. Sawa. Kila mtu akitoka home alikuwa anajua atarudi lini, ataenda wapi, atafanya nini.
Nyumbani. Hatuendi nyumbani.
Wewe
Hatuendi nyumbani.
Nyumbani hatuendi,
nani aliwaambia
Hatuendi.
hatuendi ng'o,
tunataka kurudi nyumbani?
Hatuendi. Tunakaa kwa bridge kieleweke.
ng'o, haturudi.
Na
Hatuendi.
Tuko hapa kukaa,
Nimesema hatuendi.
msisahau tuliona ni nani aliripoti, na msisahau tuliona ni nani aliripoti Damaris Obiero kwa ICE, alafu akasema alipewa tip na muhindi friend yake.
hatuendi nyumbani mpaka tuokote hizo pesa zote ziishe.
Tuliona. I drop.
But nataka kutoka
Diana Rose uko na roho chafu kama, nyamaza kidogo kwanza Nyakabondo kidogo. Diana Rose uko na roho chafu kama nyumba ya mganga, nyoka kiwete, uko na roho mbaya. Watu wako hata wenyewe madada zako kama uelewani nao watu wako, unakuja kuaddress hapa watu ya nini? Focus on your family. Stop focusing on other people's family. We don't need your advices. Go and advise your sisters and brothers. Unasikia? Unashindanga kutupigia hapa kelele ati oh, mama yangu alikuwa maendeleo ya wanawake. My mother also was a maendeleo ya wanawake, and that is why I'm fighting for Rachel. That spirit is in me and I will never ever see Rachel akiwa dehumanized on this platform or even on my account. Nikiona nitakucharasa vilivyo proper. Yeah, hiyo juu ya your behavior. Let watu pamoja. If there is a mistake, tell somebody this is a mistake and once and for all. Wacha kuchimba watu, wacha kuseti wakina Damaris Obiero, wacha kuseti wakina Winnie Rose, wacha kushinda ukiambia Rachel ya kwamba ulimchangia kwa matanga ya bwana yake. Wewe ndio uliita Rachel kwa hiyo platform.
Chamba mpaka kukohoa. Asante, twende nalo.
Rachel was not coming on that platform.
Umechamba mpaka ukakohoa, twende nalo.
Are we together? Wewe ndio ulimpeleka pale.
Na bado hujakooa, unachamba mpaka unakohoa. Hapa ni kubaya leo.
So usikuje kutuambia hapa ati nini na nini na nini.
Twende nalo. Chamba kabisa mpaka unyambe.
Na kama si hii TikTok, kama si hii TikTok kukuchamba, ungekuwa bado uko Lotto Tank.
Twende nalo.
Raf Muli and everybody, I'm heading home.
Tunachamba mpaka tunanyamba. Twende nalo.
Nikifika home nitafungua live niki zoom. Sasa my point is Nyakabondo will always zoom everybody. Kama kuna chai TikTok, I will zoom. Hautani control nisi zoom ama nisitaje jina yako. Kama una serve tea, tunaenda. Enda kwa Diana Rose ana serve tea. Ukitaka kunichamba nichambe, mimi hakuna kitu sijasikia. Hii TikTok I'm unbwogable and shakeable. Nyakabondo take Mrs. Otuoma here, Rachael Otuoma, abanduki na endi mahali. You will deal and know that I'm not going anywhere in this TikTok.
Hapo sasa.
Period. Bye guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.